Habari, hii ni Familia Furaha Yangu, na msimu huu tunajifunza athari za madawa kulevya katika familia zetu, na tupo na mtaalamu kutoka DCEA. Naomba jitambulishe kwa mtazamaji wetu mara ya kwanza apate kumfahamu na kumjua huyu ni nani.
Kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni afisa elimu jamii, natokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA, ofisi ya Kanda ya Kaskazini.
Okay. Basi kama ni mara yako ya kwanza utakuwa umemfahamu, basi tupo na mtaalamu nani na tuko hapa kanda ya ofisi ya Arusha, na siku ya leo tutakwenda kujifunza jambo moja. Je, utamfahamuje mraibu wa dawa za kulevya?
Mtu ambaye ametumia dawa za kulevya moja kwa moja zinaingia katika mwili wake, zinaenda kwenye damu, zinaenda kwenye ubongo na kuathiri ubongo wake. Jinsi atakavyotenda, atakavyohisi tofauti sana mtu wa kawaida. Kwa huyu hapa, kwa sababu ametumia dawa za kulevya, lazima atakuwa na mabadiliko makubwa. Mabadiliko rahisi kuyatambua ni mabadiliko ya tabia na mwenendo. Ana mabadiliko ya kwanza ambayo mtu ataanza kuonyesha, ataonyesha katika tabia zake. Inategemea sasa yuko wapi. Kama yuko kazini, anaweza akaanza kuchelewa kazini, anaweza kuanza kufanya kazi lakini anakuwa anavuka deadline zile, yani kila siku ndo anakuwa mtu wa mwisho kusubmit kazi. Anaweza kuwa kazini anatukana watu, ana nidhamu kazini. Inawezekana akawa anakuja kazini atakuwa amelewa, au ule muda wa lunch wenzake yeye anaenda huko nje, anaenda kupiga mbili tatu. Kwa performance productivity ya kazini inapungua. Kama ni mwanafunzi, unaweza kukuta anaanza kufeli darasani, unaweza ukakuta anaanza kuwa mtoro, anaanza kuwa mwanafunzi mtukutu, anaanza kuwa mwanafunzi ambaye hajijali. Kama katika familia, baba unakuta anasahau familia, migogoro ya familia inatokea, familia zinaanza kusambaratika. Lakini vile vile kama ni mtoto anaanza kuwa na mabadiliko ya tabia, kuwa mwizi mwizi, kuwa mwongo mwongo, kuwa mdanganyifu kwa wazazi wake, anaanza kufungamana na makundi ambayo sio sahihi. Unaona mtu anaenda kwenye maklabu kwa shisha, si wapi wapi usiku, na vijana ambao hawaeleweki, anafuata ile mob psychology. Lakini vile vile dawa za kulevya sio bure, mtu anaanza kufilisika kabisa, fedha atapata wapi? Kwa anaweza kaingia hata katika uhalifu, akaanza kukaba watu, kuiba watu. Kwa ni mtu ambaye ukimwangalia hata kimuonekano, yeye anaweza kuwa kijana safi smart, akaanza kuzeeka, kwa sababu kuna dawa nyingine ni ngumu. Kwa mtu anakutumia pombe kali, yeye anakunja sura. Kwa unakuta mtu muonekano yule alikuwa ni handsome boy, lakini ghafla anaweza akaanza kuonekana kama zombie.
Anakuwa mtu amezeeka kutokana anakuwa tofauti na umri wake.
Mtu anazee tofauti, mtu si vitu vikali vile.
Mm.
Ndio maana inachukua muda mrefu sana kuja kurecover, kwa sababu unakuta the entire body physical imeathirika, hata psychological mtu anaanza kupata changamoto za akili.
Mm.
Kwa hiyo ni shida kubwa sana.
Okay. Na kuna baadhi ya watu mtaani ukipita unakuta ni mdomo, unakuta unakuwa ni mweusi au ni kutokana na kutumia sana sigara au ni pombe ndio zinachoma mdomo au inakuwaje?
Itategemea kama sio natural amezaliwa nao, ukitumia vitu vyote vya moto moto, ukitumia vitu vyote vya moto moto mamoshi hapa mdomoni, kwa lazima itaacha athari.
Mm. Achana na yule naturally sasa. Mm.
Kwa matumizi ya muda mrefu ya vitu vya kuvuta, iwe bangi, iwe sigara na nini, afu mamoshi yakawa hapa, kwa inaweza ikaleta ile athari hapa ya weusi. Kwa inaweza leo ikawa indicator katika upande wa physical appearance.
Na pia kuna watu ukienda kule club nakuta wanatumia hizi shisha, wengine wanakuambia hii hazina shida, ni maji tu, sijui ni nini tu zimetiwa flavor, lakini hazina vitu kama hivyo. Je, hiyo nayo unawezaje kujua nyinyi kama watu wa madawa ya kulevya?
Shisha ina shida, ndio maana serikali sasa hivi iko katika mkakati wa kuandaa mpango kabambe wa kudili nayo. Shisha ile ni nicotine, na katika nicotine mule wamechanganya na flavor. Sasa mule ukikaa kwa muda lisaa moja, wataalamu wanasema sasa unavuta sigara 100 mpaka sigara 200. Ukikaa 1 hour is equal to 100 cigarette or 200 cigarette. Kwa unaweza ukapata saratani ya mapafu kwa haraka zaidi, kwa sababu mvutaji wa kweli anapiga pafu anaachia, kuna moshi unaingia, moshi wewe muda mwingi moshi unaingia, kwa ile exposure yako ya frequency uliokaa pale itasababisha uchukue content kubwa ya moshi, kwa unaweza ukapata saratani ya mapafu haraka. Lakini kama ile bomba ni moja ndio unampa shoga yako, si unampa mpenzi wako, si unampa nani. Kwa kama mtu alikuwa na magonjwa ya respiratory disease, magonjwa haya ya upumuaji, ni rahisi na yeye kukuambukiza kwa sababu mnashare ile bomba moja.
Lakini unaweza ukachanganyiwa hard drugs, dawa ngumu za kulevya, ukachanganyiwa bangi, ukachanganyiwa skanka, baadaye ukabasti kabisa. Hata kule kwenye maji kuna wengine wanaweza wakaweka pombe kaivanti. Kwa hiyo shisha sio vitu vya kusogelea, sio shisha tu, hata e-cigarette, e-shisha, kuna watu wana vape zile e-cigarette, wanaamini kwamba eti ni safi.
Vepa.
Hapana, zote hizo zina madhara, zitakuaffect kama kijana mdogo. Tafiti zinaonyesha kijana eneo la ubongo wa mbele ambao unahusiana na thinking, reasoning, creativity, innovation, linachelewa sana kukomaa mpaka mtu afikishe miaka 20. Kwa 21 ndio inakuwa mature. Kwa mtu yote atakayetumia dawa za kulevya under age, chini ya umri, atakuwa na madhara makubwa sana tofauti na mtu akitumia mtu mzima ambao seli zote za ubongo zimekomaa.
Asante sana jamani, tumeshaambiwa shisha si nzuri, lakini pia vepa na vitu vingine ambavyo najua tume advance siku hizi, lakini hata kama na advancement hizo kuna madhara. Kwa hiyo vijana wenzangu bana, mimi nawashauri hivyo vitu tuviache ama tuvipunguze. Tumeambiwa kabla miaka 20 hivyo vitu visitumie, kwa sababu sasa hivi dunia yetu inaelekea kwenye mambo ya innovation na vitu vipya na uvumbuzi. Kwa hiyo unavyoenda kutumia hivyo vitu unajipunguzia uwezo wako wa kuinnovate vitu vingine vipya ambao wewe ndio tunakutegemea katika jamii yetu. Ni mpaka siku nyingine tena, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tukutane tena siku nyingine. Kwa heri.